Tulipokutana na Karume tuliulizana, hivyo tutaendelea kuuana mpaka lini? Tunataka kuachia Wazanzibari nchi aina gani? Tunataka kuachia watoto wetu nchi aina gani? Ndio suala kubwa ambalo tulijiuliza Karume na mimi. Tukasema kwa jinsi jamii yetu ilivyogawika, hakuna chama hata kimoja kinachoweza kuendesha serikali peke yake hapa. Haiwezekani, haiwezekani. Hata kama unajisifu kuendesha serikali, lakini matokeo yake, mafanikio yake yatakuwa madogo sana. Kama kweli tunataka nchi iendelee, lazima tufanye kazi pamoja. Hayo ndiyo mantiki kwa nini tulifikia nini maridhiano. Na unaona uchaguzi wa 2020 ulivyokuwa tofauti kabisa na 2015, tofauti kabisa na 2010. Sasa kwa sababu tumeacha ule msingi wa kukumbana kwa pamoja, kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwamba shikamaneni, tuliacha. Tumeona madhara yake yaliyotokea haya makubwa tu. Wako wengine hapa wengi wana majeraha ya moyo, majeraha ya roho. Ndio kweli, these affects. Na ukitaka kupata treatment lolote lile, first of all lijue tatizo nini, na huwezi kujua tatizo kwa kuficha ficha mambo. No, we have to speak it, we have to say kabisa kabisa kwamba kuna watu wameathirika sana. We cannot ignore that. Na jukumu moja la serikali hii, jukumu moja la serikali hii ya Umoja wa Kitaifa, kwanza ni kusema hawa ambao na majeraha tunawafanyia nini hawa, ili kuacha kwamba waone kabisa kwamba hawakupuuzwa. Mtu kapoteza mwanawe, mumewe au mkewe, tunafanya nini hawa? We cannot ignore that. If we are serious, nataka tujifunze na tusirudie tena makosa hayo.